The background.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Triple Media? Hii ni Triple Update na leo bwana, nimekuletea update ambayo inamuhusu Dr. Shika. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukamfahamu Dr. Shika na bila kusahau ile kauli yake ya mzee wa 900 itapendeza zaidi. Lakini pia mchongo mzima unasimamiwa na Selling and Buy ambao wao wanahusika na ununuzi pamoja na kuuza bidhaa ambazo ni used. Kwa hiyo kama una bidhaa yako ambayo ni used unaweza ukafika Selling and Buy kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini pia kama unataka kununua bidhaa ambayo ni used unaweza ukafika Selling and Buy. Lakini pia kwa mawasiliano zaidi namba inapita chini ya skrini yako, unaweza ukaichukua hiyo na kufanya mchongo mzima. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update tofauti ambazo zitafika kiganjani mwako. Na tumwangazie Dr. Louis Shika. Huyu ni mtu ambaye alijizolea umaarufu mnamo mwaka 2017 baada ya kusitisha mnada wa nyumba ya mfanyabiashara Saidi Lugumu zilizoko Upanga pamoja na Mbweni jijini Dar es Salaam. Ndipo Bwana Shika pamoja na mnunuzi mwenzie kushindwa kufika bei elekezi. Hata hivyo, Dr. Shika Novemba 9, 2017 aliibuka kidedea kwa kuweka dau la shilingi bilioni 3.3 kwa ajili ya kununua nyumba hizo za kifahari zilizokuwepo Upanga pamoja na Mbweni. Balaa lilimkuta Dr. Shika alipotiwa mikononi mwa jeshi la polisi bwana, baada ya kubainika kwamba hakuwa hata na senti 5 ya kulipia wala kufikia asilimia 25 ya dau waliloliahidi katika ununuzi wa nyumba hizo kama taratibu za mnada zinavyotaka. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Triple Media hapo ili kupata update ambazo zitakuwa kiganjani kwako kupitia Triple Update. Lakini pia mchongo huu unasimamiwa na Selling and Buy ambao wao wanahusika na ununuzi na uuzaji wa bidhaa ambazo ni used. Aidha una bidhaa yako unaweza ukaipeleka Selling, na pia kama unataka kununua bidhaa fika katika Selling and Buy unaweza kununua hiyo bidhaa. Tuendelee na Dr. Shika. Huyu bwana alijipatia umaarufu mkubwa kutokana na tukio la kauli yake aliyoitumia kuwashinda wapinzani wake kwa kusema milioni 900 itapendeza zaidi, akiashiria kuwa yeye ana uwezo wa kulipa kiasi hicho katika nyumba mojawapo kati ya Upanga au Mbweni. Lakini kauli hiyo ilimfanya Dr. Shika kujulikana sana nchini na kupata nafasi ya kukutana na watu mbalimbali. Hata hivyo, mbali na hayo, Dr. Shika alidai kuwa yeye ni bilionea anayesubiri fedha zake zilizopo kwenye kampuni yake ya Lensfort iliyopo nchini Urusi. Kwa taarifa tu, mpaka sasa Dr. Shika ametoka kwenye chati ya watu maarufu nchini na hadi hivi leo yale mabilioni ambayo yalitakiwa kumfikia Dr. Shika hayapo tena na hayajamfikia. Na huyo ndo alikuwa Dr. Shika mzee wa 900 itapendeza zaidi, ambaye aliwahi kuingia na kuwa miongoni mwa watu maarufu nchini Tanzania. Mimi ni Mwanamisi Mohamed, unaweza ukanifollow katika Instagram yangu, lakini mchongo huu ulisimamiwa na Selling and Buy ambao wao wanahusika na ununuzi pamoja na uuzaji wa bidhaa ambazo ni used. Lakini namba zinazopita kwenye skrini yako unaweza ukazichukua hizo kwa ajili ya mawasiliano na Selling and Buy. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata update ambazo zipo kwa siku ya leo, wewe ulikuwa umezipita, na update mpya ambazo zitakuwa zimefika katika Triple Media unaweza ukazipata kiganjani mwako. Bye bye.